Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya robo fainali ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, nchini Morocco. Basi ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Wydad Athletic Club ama Wydad Casablanca dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club kutokea nchini Tanzania, ambapo mchezo huu ni mchezo wa marejeano ambao unachezwa huko nchini Morocco katika jiji la Casablanca katika uwanja wa Mohamed Tano, ambapo kwa upande mwingine Simba anakwenda kucheza tena mchezo wa marejeano kwa sababu tayari alishacheza mchezo wa kwanza akiwa nyumbani dhidi ya Wydad na klabu ya soka ya Simba ikaweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 1-0, goli ambalo lilifungwa na mchezaji anaofahamika kwa jina la Jean Baleke Oth. Kwa hiyo Simba anakwenda kukutana na Wydad huku tayari akiwa ametanguliza mguu mmoja ndani kuingia hatua ya nusu fainali ya michuano hii mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo Simba kwa upande mwingine watu wengi wanataka kumuona Simba akienda kuandika historia ya kumvua ubingwa Wydad ambaye kwa sasa ndiye bingwa mtetezi wa kombe hili kubwa la ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo alitoa msimu wa mwaka 2021 2022, ambapo Simba naye pia kwa sasa 2022 2023 amedhamiria kufanya makubwa katika kombe hili. Kuelekea katika mchezo huu, tunaona mchezo huu utakwenda kuchezwa siku ya Ijumaa, ambapo siku hii itakuwa ni tarehe 28 ya mwezi wa 4 2023, ambapo mchezo huu utachezwa majira ya saa 1 usiku kwa saa za kule nchini Morocco, lakini ni saa 3 usiku kwa saa za nchini Tanzania. Kwa hiyo siku hii ya Ijumaa tunaona mchezo huu utachezwa majira ya saa 3 usiku kwa saa za nchini Tanzania. Sasa kama ni mdau wa michezo, mdau unaishabikia klabu ya soka ya Simba, kama unaamini Simba atakwenda kumfunga Wydad na kuweza kuweka historia ya kumvua tena ubingwa Wydad kwa sababu aisha kumvua ubingwa Zamalek, hebu bonyeza like katika video hii, alafu nenda eneo la comments ka comment kwa upande wako kuelekea katika mchezo huu. Je, Simba atafanikiwa kuibuka na ushindi wa goli ngapi? Kama ni Mtanzania ka like hapo ukiamini Simba inakwenda kufanya vizuri, na tuambie kwa upande wako mchezo huu unaufuatilia ukiwa maeneo gani katika engo zote za ulimwengu. Kwa hiyo fanya hivyo, utakuwa umetisha mdau wetu wa nguvu. Asante. E bwana, kuelekea katika mchezo wa Simba Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Wydad Athletic Club, basi kupitia rais wa heshima na mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Mohamed Dewji ameweza kuweka kikao kizito siku ya leo kwa wachezaji, viongozi sambamba na benchi la ufundi kuelekea katika mchezo huu ambao Simba wana malengo makubwa ya kuweza kufika mbali zaidi, yaani hatua ya nusu fainali. Ili hilo liweze kutimia, basi kupitia rais huyu heshima ameweza kuwaita viongozi wa klabu ya soka ya Simba sambamba na wachezaji na kuanza kuwa motivate, kuwapa motisha. Na miongoni mwa vitu ambavyo mwekezaji huyu ameweza kuvifanya, basi kuna baadhi ya marupurupu ambayo viongozi pamoja na wachezaji walikuwa wakiyadai. Basi kwa upande mwingine bosi huyu ameweza kulipa madai yote. Hii ni kutokana na jinsi ambavyo anataka wachezaji wakienda kupambana basi wapambane kwa moyo wote. Na kitu kingine ambacho mwekezaji huyu ameweza kuahidi basi ni kwamba iwapo wachezaji hao watafanikiwa kuitoa Wydad Casablanca, basi atakwenda kutoa kiasi cha shilingi milioni 500 kama miongoni mwa fedha za bonus kwa ushindi ambao wachezaji hao ambao watakwenda kuupata, kwa sababu watakuwa wameiondosha miongoni mwa timu kubwa na ndiye bingwa mtetezi wa kombe hili la ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo Simba kupitia mwekezaji huyu basi anajaribu kufanya vitu ili kuweza kuwamotisha ama kuwamotivate wachezaji pindi watakapopewa nafasi ya kucheza basi waweze kupambana. Na ndio hivyo, miongoni mwa vitu ambavyo wameweza kusisitizana basi ni kwamba kila mchezaji atakayepewa nafasi ya kucheza basi ajitume akiwa amevaa jezi ya Simba, kwa sababu jezi hiyo ina thamani kubwa sana. E bwana, wewe kama ni mdau wa michezo, mdau wa Simba, Kwa wale wachezaji ambao watapewa nafasi ya kucheza katika mchezo huu wa Simba dhidi ya Wydad, una nini cha kwenda kuwashauri? Hebu eneo la comment hapo ka comment.